Names. Tunasema Gaboni mpaka kombe la dunia. Tukisema hivyo Serengeti Boys.
Yes, asante sana. Ni kweli kabisa. Naitwa Evans Muhando. Timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys wameondoka leo kwenda nchini Morocco kuweka kambi ya mwezi mmoja kujiandaa na michuano ya Afrika itakayofanyika nchini Gabon mwezi Mei mwaka huu. Timu hiyo imeondoka huku ikiwa na matumaini makubwa ya kufanya vizuri katika fainali hizo za Afrika kwa vijana. Mwandishi wetu Mario Cheto Njedengwa ameandaa taarifa ifuatayo.
Unavyoona hao ni kikosi cha Serengeti Boys ndio hivi kinashuka kwenye gari tayari kabisa kwa ajili ya safari ya kwenda Morocco kwa muda wa mwezi mmoja, na baada ya kutoka Morocco watakwenda moja kwa moja Gaboni.
Tegemea ushindi tu kutoka kwetu sasa hivi.
Lakini leo naona mmefanya vitu sio vya kawaida, si suti na nini. Unajisikiaje kwanza kuondoka kwenye hali hii?
Najisikia furaha kwa sababu moja ya wanasema moja motisha katika timu, kama hivyo wachezaji wanakuwa wanafurahi.
Kocha wa Serengeti Boys Bakari Shime na mshauri wa ufundi wa timu hiyo Kim Poulsen wamesema wana matumaini makubwa na kikosi chao kufanya vizuri kwenye fainali hizo za Afrika.
Ni deni kubwa kwetu na nilichukulia hivyo kwamba hatuwezi kumiangusha, tutafanya kile ambacho tunatarajia. Tuombeane uzima, niamini kwamba mtakuja zaidi ya hivi kutupokea siku ambayo tutarejea.
So look at our opponent,
Angalia wapinzani wetu Mali, Niger na Angola wanacheza soka la aina gani?
kind of football are they playing? Because it's not about entertaining, it's about winning, because we want to see if we can get the ticket.
Sio kucheza soka la kufurahisha, bali kutafuta ushindi ili kuweza kupata tiketi ya kucheza kombe la dunia, na hayo yatakuwa mafanikio makubwa kwetu.
It's going to be a fantastic, difficult achievement, but we are going for it, and we are leaving today to prepare for it.
Tumaini Watanzania wengi kwamba pengine timu hii sasa inaweza ikatoa kimasomaso, pengine kurejea na kombe au kwenda India kwa ajili ya fainali za kombe la FIFA la dunia la vijana wenye umri chini ya miaka 17. Nikiripoti kutoka uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, Mario Cheto, TBC1.